Naomba nijue nini tatizo.
Nabii huyu amesumbuliwa, anaota watu waliokufa, anaota nyoka na amepata stroke, hawezi kutembea kwa muda mrefu sasa.
Aha. Hawezi kutembea kwa muda gani?
Hata miaka 15 imefika, kalikuwa kadogo naona kina.
Zaidi ya miaka 15 nabii.
Zaidi ya miaka 15.
Amekaa chini hawezi kutembea.
Hawezi kutembea kabisa.
Ndio, na anaota watu waliokufa.
Lakini kabla hapo ulikuwa unaota watu waliokufa.
Sasa hivi kila ninapoamka lazima niote ndugu zangu waliokufa, ndio nashinda nao.
Kwa sababu umeunganishwa kwenye roho ya mauti.
Anapanda huku ananifunga miguu.
Unamwona mtu anakufunga miguuni?
Anapita ubaridi wake na nani anafunga?
Nani?
Nyoka anasema.
Oh, ni nyoka.
Kiuno sitembei, anakuwa kama mamba kanikamata hivi.
Kwa miaka 15.
Ndani ya miaka 10, hii mitano sikujielewa. Nilikuwa nafikiri ugonjwa tu wa kawaida.
Nani yuko Mbeya?
Ndio kwetu.
Wewe ni mtu wa Mbeya?
Mtu wa Mbeya Mnyakyusa.
Wewe ni Mnyakyusa?
Ndio.
Nyosha mkono hapa tumuombe.
Amen.
Kwa sababu naongea na mtu ambaye yupo kwenye jeneza.
Yes.
Hebu muulize kama anamfahamu mtu anaitwa Rehema. Rehema ni nani?
Rehema ni mimi.
Wewe ni Rehema.
Amen.
Naongea na Rehema aliyekufa. Naongea na Rehema ambaye nafsi yake tayari ipo makaburini. Naongea na Rehema ambaye nafsi yake iko wapi?
Makaburini.
Makaburini.
Yes.
Saidie nabii, mtoe makaburini.
Rehema aliyerogwa na kufungwa na kuchukuliwa uhai wake.
Oh yes.
Ingawa anaonekana yupo, lakini Rehema hayupo.
Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Nataka niletee maji ndani.
Amen.
Maji nyekundu.
Amen.
Saidie nabii.
Nyosha mkono wako kwake.
Kweli.
Nyosha mkono kwake. Nyosha mkono kwake.
Kweli.
Una?
Hata nje stoki.
Hata una watoto wangapi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ugonjwa umekuja wakati nimezaa na watoto 7 wa kiume.
Ngoja, wewe si mume wako, njoo hapa. Wewe ni mume wake, si ndio?
Ana watoto 7.
Ukisimama pale. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Wilson Igonda Bukuku.
Unaitwa?
Wilson Igonda Bukuku.
Wilson Igonda Bukuku.
Yeah.
Huyu ni mke wako?
Mke wangu huyu.
Mateso ya miaka mingapi?
Yaani mwanzo unajua uzao wako amezaa watoto 6, alikuwa anazaa yani kirahisi tu kiepesi. Mtoto wa 7 huyu ndio akajifungua kwa operation. Kumbe ndio walitumia kwamba ndio afe kwa njia hiyo. Lakini tukawahi hospitali wakafanywa akajifungua kwa operation 1992. Kwa hiyo ndio ugonjwa ulikuwa chanzo ndio ilikuwa kama imeingia.
Watoto wote ni wazima.
Wote wazima.
Na huyu wa mwisho ni wa kiume.
Wote wa kiume.
Wa mwisho ni wa kiume.
Wa kiume watupu yani.
Wote ni wa kiume.
7 wote wa kiume.
Na huyu ambaye alijifungua alafu ndiye akaanza kuugua naye ni wa kiume, si ndio?
Wa kiume na yeye yuko hai wa kiume.
Yupo.
Yupo.
Yuko wapi?
Yupo nyuma, tunaye Makabe huko Mbezi.
Ninyi mnakaa hapo Makabe?
Tunakaa Mbezi Makabe huko.
Mbezi Makabe. Huyu wa kiume.
Wote.
Nikutajie jina lake?
Anaitwa Hebu.
Unanitajia nini? Huyu mama anaroga. Huyu mama ameanza kuroga.
Amen.
Si ndio nimeshaingia kwenye familia yako?
Yes.
Hivi kuna mtu mmoja ameanza kunizuia.
Fire.
Haya, nimeacha kutabiri, ngoja niponye.
Tabiri nabii.
Jana ulisikia nini?
Taarifa zako usiku saa 3 tumelala ndio tunasikiliza tu washanga sijui nini. Ndio
Okay. Achana mama mashaka. Mmeenda kwa waganga wa kienyeji mara ngapi?
Kwa?
Waganga wa kienyeji.
Yani tuseme Tanzania nzima, kusini tumeenda, yani Tanga, yani tumezunguka mno mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu this is an altar. Ni madhabahu.
Yes.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio nabii.
Na juzi tulikuwa kwenye operation moja, sijajua ilikuwa ni operation gani ambayo niliwafundisha kwenye kitabu cha Ufunuo.
Yes.
Biblia inasema kwamba roho za watu zimetunzwa chini ya nini?
Chini
ya madhabahu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio nabii.
Roho ya mtu inapotunzwa chini ya madhabahu, uwezi ukakimbilia kwa mganga.
Yes. Yes.
Alafu kadhani mganga anaweza akakusaidia wakati ni madhabahu hiyo hiyo.
Yes.
Kwenye dimension hiyo hiyo. Sema mimi nakubali.
Yes. Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja.
Unaongea nasi nabii.
Mkipata shida kimbilieni kwa Mungu.
Amen.
Maana Mungu ananionyesha mmetembea kwa waganga, mmeenda na kwenda na kwenda na kwenda.
Ni kweli kweli mtumishi.
Na huyu mwanamke matatizo na magonjwa ya miaka hiyo 15, lakini wameamua kwamba wanamuua, wanamaliza. Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo, saidie.
Amen.
Wanafanya nini?
Wanamaliza.
Wanamaliza kabisa. Na huyu akifa tu, na wewe mwenyewe unaondoka.
Saidie mtumishi.
Na wewe ukiondoka tu, kuna mtoto wa kwanza namuona naye wa kiume anaitwa Charles, anaondoka.
Ya, Sawa sawa.
Unamjua Charles?
Saidie nabii.
Sawa sawa.
Unamjua Charles?
Charles mtoto wangu wa kwanza ndio ametuleta hapa.
Kuna mtu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko hapa.
Ameenda kazini.
Ameenda kazini.
Alituacha hapa asubuhi.
Nimesema huyu anaondoka.
Yes.
Na anafuata huyu.
Yes.
Alafu namuona Charles anafuatia.
Wasaidie nabii.
Hivi mnaweza mkaniruhusu niweze
Prophesy
Endelea kutabiri nabii.
Naweza nikaongea na familia hii?
Ongea nabii.
Nyosha mkono, sema tunakataa roho ya mauti kwao.
Tunakataa roho ya mauti.
Omba katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya mauti. Out, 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 out.
Roho ya mauti.
Tunaikataa. Tunaikataa.
Roho ya kifo. Katika jina la Yesu. Tunakataa roho ya mauti. Katika jina la Yesu. Roho ya mauti. Katika familia hii. Tunakataa. Tunakataa. Tunapinga. Tunapinga. Tunakataa roho ya mauti juu ya maisha yao.
Kataa hiyo roho. Tunakataa roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mwanamke huyo kutokutembea. Out in the name of Jesus. Kata hiyo roho, kata hiyo roho. Kata hiyo roho, kata hiyo roho. Kata, omba tu, omba tu. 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 Omba, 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 omba.
Roho ya mauti. Tunakataa. Roho ya mauti. Hatakufa, hataishi.
In the name of Jesus. Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Wilson Igonda Bukuku. Wilson Igonda.
Sema tuna cancel roho ya mauti juu ya Wilson.
Tuna cancel roho ya mauti juu ya Wilson.
Tuna cancel roho hii, ni mauti iliyoivaa familia.
Tuna cancel.
Hii ni roho ya mauti iliyovaa familia.
Hii ni roho ya mauti iliyovaa familia.
Nisikilize mzee, kuna matambiko mlifanya, matambiko.
Inawezekana mtu.
Umeelewa vizuri eh?
Amina.
Naona matambiko ni kama kuna vitu mlikuwa mnavizindika.
Amina.
Umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Na mkachinja na kafara.
Ndio.
Na hii ni sehemu ya backfire ya hivi vitu ambavyo sasa vimegeuka vinarudi.
Tusaidie.
Ijapokuwa hii ni uchawi uliofanyika Mbeya. Lakini naona matambiko, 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 matambiko. Kwa sababu Mungu ananiambia unapoomba pindua na roho ya matambiko.
Najua. Amina.
Lakini mwambie huyu mzee ya kwamba hii ni madhabahu lazima ivunjwe.
Tusaidie. Amina.
Amen.
Sawa?
Tusaidie mtumishi.
Amen.
Lazima ifanye nini?
Ivunjwe.
Ndio maana Yesu alipofika kwa kipofu, kipofu moja alifika hapo na akamwekea mkono na akaona muda huo.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wananoga. Sema mimi nakuba sikia.
Amen.
Lakini kwa kipofu mwingine ilibidi amtoe nje ya mji.
Yes.
Akamshika mkono akamtoa wapi?
Nje ya mji.
Na akafika mpaka mpakani.
Yes.
Amen.
Akatema mate na akamwekea matope kwenye nini?
Yes. Kwenye macho.
Lakini bado kipofu hakuona. Bado alivyomuuliza unaona nini? Kipofu akasema ninaona watu kama nini?
Kama miti.
Kama nje.
Kama miti.
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Amen.
Kuna mwenye paralyze kama huyu ambaye anaombewa hapo na anainuka muda huo.
Amen.
Na kuna mwingine mpaka hizi maagano, hizi matambiko, hizi madhabahu zote ziondolewe.
Amen.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja nao.
Tunaelewa nabii.
Amen.
Sijajua kama kuna mtu mmoja nao ananielewa.
Tunaelewa nabii.
Amen.
Baba,
Naam, naam.
kwa nini ulifanya matambiko?
Unajua tena ukianza kuuguliwa, huyu anasema nenda kwa mganga huyu, mara ngoja sirudi nani wabaya wako, ndio hicho tunakuta kinatuponza.
Lakini naomba msaada mtumishi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Baba akupe kuona rehema leo.
Yes.
Na upokee miguu mipya, upokee viungo vipya, na upokee nguvu mpya. Na huyo nyoka anayekufunga ninamuua kwa pumzi ya mbingu katika jina la Yesu. The great and the mighty name of Jesus.
Amen.
Mama, inuka juu kwa msaada wa mbingu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye aliyekufa msalabani amekuinua na kukuweka huru.
Amen.
Inuka juu, inuka juu. Inuka tu, inuka. Inuka, simama juu. Mwinue juu. Mama, niangalie sasa. Niangalie. Mwache tu pole pole, niangalie. Yesu Kristo amekuponya na umekuwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Njoo, njoo.
Amen.
Njoo.
Amen.
Tembea mama, njoo.
Amen.
Kuna watu wanaroga.
Fire.
Mama njoo, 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 njoo. Hey.
Amen.
Hey. Kuna watu wanaroga. Baba njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Hey. Hey. Hey.
Shikilia. Usimwache aende zake, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia. Ale kamata, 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 pindo, shikilia.
Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo mama.
Wanadamu miaka 10 kasikia Yesu anapita. Sikubali, lazima nipone. Leo ni leo, lazima
Sema Yesu.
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 Mama, kunywa haya maji mara tatu.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Mama, unaitwa nani? Njoo hapa baba. Kuna watu wanaroga. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Ulikuwa na tatizo gani?
Mimi tatizo langu walinitupia kajoka kadogo wakati nina mimba ya mtoto wa saba. Kalikuwa kanakuwa mwilini ili nikijifungua uchungu.
Kwa miaka mingapi ulikuwa huwezi kutembea? Kwa miaka mingapi?
Kama miaka 10.
Kama miaka 10. Nini kimetokea leo?
Nimehangaika, tumesikia.
Nini kimetokea leo? Leo
Nashangaa jamani.
Haijalishi wanafiki nao wote watasema nini, wacha usikilize, ni leo, ni leo, lazima nipone. Nitakwenda, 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 nitagusa jina la Yesu nipone.
Sema Yesu.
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 Mama aliyekuwa hawezi kutembea kwa zaidi ya miaka 10.
Yes.
Leo ametembea. Biashara yako itatembea. Ndoa yako itatembea. Afya yako itatembea. Piga kelele, sema natoka ndani ya sufuria.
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 Sema Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Hey! Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu amekuponya. Umefurahi.
Kwa nabii Joshua.
Nisikilize. Wakati tunacheza hivi, Mara ghafla nikaona umati mkubwa.
Yes. Amen.
Baba yake alisema kwamba amezaa wanaume wote.
Amen.
Nikaona wote wamekuja tunacheza hivi.
Amen.
Nisikilize.
Yes.
Alafu nikaona wote wamekuja madhabahuni kumuona nabii aliyemponya mama yao.
Amen.
Nisikilize. Nisikilize. Una mtoto anaitwa Kennedy.
Ndio.
Nimemuona.
Amen.
Una mtoto anaitwa Geoffrey. Nimemuona. Una mtoto anaitwa Emmanuel.
Yes.
Watu wananiroga.
Fire.
Usimwache aende, shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia.
Nilivyokuwa nacheza hapa tena.
Yes.
Nimemuona Aliko.
Yes.
Nimemuona Lutiko. Yeah. Tulia. Unasema wote wanao.
Kennedy kafuata kwa Charles. Aliko kafuata kwa Kennedy. Kuna Geoffrey. Kuna Emmanuel.
Wote nimewataja. Ninyi tunafahamiana.
Wote.
Makondeko ni roho.
Haijalishi majirani nao wananitazama vipi, haijalishi marafiki nao wanasema nini. Leo ni leo, iwe isiwe, lakini lazima nipone. Haijalishi wanafiki nao eti watasema nini. Wacha uisikilize, ni leo, ni leo, lazima nipone. Nitakwenda, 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 nitapenda, nitapenda, nitagusa pindo la Yesu nipone.
Ruka juu sema Yesu.
Yes.
Yesu.
Yes.
Mzee, umefurahi mke wako kuponywa?
Yes. Sana.
Unamzungumzaje Mungu wa Nabii Sniper?
Namshukuru sana Mungu wako
Ulisikia habari za nabii wapi?
Yaani nimesikia usiku wa leo kwenye nililala saa 5 nasikiliza. Yaani hata sikumwambia asubuhi, nikampigia Ochare mtoto wa kwanza. Nikamwambia njoo hapa mchukue mama tupite huko kwa Riverside Kwa nabii muuaji.
Kwa nabii muuaji. Kuna muuaji.
Kuna muuaji.
Piga kelele sema muuaji.
Muuaji.
Nimeshaua hiyo babu. Sema fire mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Umefurahi Baba Akufurahishe.
sana. sana.
Amen.
Baba akutende kwa mema.
Amen.
Kama ulivyomuinua mwanamke huyu, Baba wainue watazamaji wetu.
Amen.
Kuna watu wamelala Muhimbili.
Yes.
Watu wamelala mahospitalini.
Yes.
Wengine hata wamekosa hela ya tiba.
Yes.
Wafungulie milango.
Amen.
Nimetamka uponyaji. Kumbuka hii ni the city of wonders.
Yes sir.
Mji wa maajabu.
Amen.
Mahali pekee yake unaporuhusiwa kuingia na matatizo yako.
Yes.
Kuna watu wananiroga.
Fire.
Lakini hauruhusiwi kuondoka navyo.
Amen.
Na yeyote anayekugusa kimakosa atakufa kwa masaa hizo.
Amen.
Nimewabariki kwa amani ya Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Toka ndani ya sufuria. Hey! Sema fire.
Fire.
Asante. Kesho.
Amen.
Kesho.
Utaniona ofisini saa hizi.
Okay, thank you.
Unione na mama.
Amen.
Kesho.
Yes. Kesho. Kesho.
Taja watoto wangu wote.
Umesema?
Kuwataja watoto wangu wote majina ambao hata siku moja hujawahi waona sura. Tena wako mbali. Kennedy uko Mtwara. Au wengine uko Zanzibar.
Umeshangaa?
Hey. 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 The sniper one flash ready. Nabii muuaji. Homa ya jiji.
Nabii mama anasema hey.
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 Anaongea Kinyakyusa.
Umefurahi.
Nsalile ngupona nokuti mbunguruke.
Wow.
Nsalile ingoro.
Hiyo inabadi ongea Kinyakyusa. Ongea tu Kinyakyusa, endelea.
Abanangu ringabe kumbirika.
Ukuti watoto wangu kama wananisikia.
Bosa mbatwale biketere babo.
Inabidi wote awalete wajishuhudie wenyewe, wakushuhudie wewe.
Wanishuhudie wenyewe. Nimesema nimeona wanakuja.
Amen.
Kuna watu wanaroga.
Amen.
Naomba mnitie wako mbali wa Mtwara wa Zanzibari. Hao wengine wapo hapa hapa. Wanne.
Anasema wale walioko Mtwara, Zanzibari, lakini waliopo hapa nitafanya juu chini kuwaleta hapa.
Ili waje wamuone nabii.
Nabii.
Wewe utanipenda babu. Nawapenda, nawapenda. Amani ya Bwana iwe nanyi.